Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Tokea mwaka wa 10 Mtume Muhammad kupewa utume alipatwa na matatizo kidogo. Tatizo kubwa lililomtingisha, alifiwa na mkewe ambaye waliishi kwenye ndoa yao bila magomvi miaka 25. Baadhi tulibahatika kusoma elimu ya ndoa kabla ya kuoa, na tukaingia ndani ya ndoa tukiwa tunazijua ndoa ni nini. Niko na miaka 15 ndani ya ndoa, sijawahi kwenda kwa shekhe wala kwa mzee au wale wasimamizi wa ndoa yetu kwamba jana mke wangu kaning'ata, tunashindwana, tunataka suluhu. Ni sehemu ya mafanikio ya ndoa. Mpaka sasa tuna mafanikio ya ndoa, ndoa iliyosimama imara. Sasa kupitia jambo la sampuli hii, mtu wa sampuli hiyo huyu anakuwa kipenzi wa ndani. Ni kwamba mmepeana utulivu, yani zile pea zenu mmekuwa kama spana na nati, mnaendana sawa sawa. Sasa Mtume miaka hiyo 25 ameishi na mwenza wake, hawajawahi kupata hata mafua ndani ya ndoa yale mafua ya ndoa yale. Mke wake huyu Mwenyezi Mungu akampenda zaidi, akaondoka ulimwenguni. Ule mwaka wa 10 uliitwa Amal Huzni, mwaka wa kuhuzunika kwa kumkosa mwenza wake. Alihuzunika mpaka watu wakamwambia, ya Rasulallahi, ala tatazawaj, ewe Mtume wa Allah, huoi tena? Jibu lake akasema, man mithlu Khadija kanat rabbat albaiti wa umma aliyal, nani atakuwa kama Khadija? Alikuwa mama watoto wangu na alikuwa mlezi bora wa nyumba yangu, akinipa utulivu maana yake. Sasa alivyohuzunika kwa kuondokewa na kipenzi yule, baada ya mwezi au baada ya miezi miwili mitatu akafiwa na ami yake, akafiwa na baba yake mdogo ambaye alikuwa msaada mkubwa kwake, akimzuia maudhi kadha kadha ya Makuraish dhidi ya kazi ya da'wa. Hakuna msiba kama kuondokewa na watu wako wa karibu alafu umeshibana nao. Twendeni kidogo kidogo kuondokewa. Ikabidi watu wa Maka wamekuwa wakaidi kusikiliza risala yake, akaona aende upande wa mji wa Taif. Kule Taif kulikuwa kuna wazee watatu wakubwa wa makabila. Akafika akawaambia, hal tamnauni hatta uballighu risalata rabbi, mtanisaidia wazee nifikishe ujumbe wa Mungu.
Akajua watatumia hikma zao, lakini wakamfyonza, wakambeza na hawakutaka akae katika mji wao. Wakamfukuza na hawajamwacha atoke salama. Wakawatuma wahuni wa barabarani wampofue kwa mawe, na alipata mvua ya mawe, aliumia sana. Hapo baada ya sikitiko hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikabidi yamchukue mtume kwake kumliwaza. Mwenyezi Mungu akatoa barua ya mwaliko. Mwaliko huu, addai huwa Allah walladhi yataqaddam ad-da'wa Jibril walmad'u sayyidina Rasulullah. Alotoa kadi ya mwaliko ni Allah Jalla Jalal, mfalme wa wafalme, na alopewa ile kadi ya mwaliko ni kiongozi wa malaika President Jibril alayhi salam, na alokuja kualikwa ni Mtume Muhammad. Na chombo alichokipanda ni zaidi ya ndege, ni zaidi ya boti, ni zaidi ya vyombo vyote. Ni chombo kinaitwa Buraqun mushtaqun ala albar yadhau hafirahu inda muntaha tarfihi. Amepanda chombo kinachotembea kama kasi ya umeme, kinaweka guu lake au kwato lake pale litakapodiriki jicho lake. Mnyama anakwenda kasi huyu. Lahu fakhidhaini, lahu janahan fi fakhidhaihi yahfaruhuma. Ni mnyama ambaye ana mbawa mbili zimefunika mapaja yake. Tawilun fawqa alhimar wa duna albaghl, mrefu kumzidia punda lakini chini ya nyumbu. Mnyama ambaye ni kama V8 ya leo, hahitaji button. Akipanda mlima basi miguu yake ya nyuma inakuwa mirefu ili asimuinamishe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akishuka bonde miguu ya mbele inakuwa mirefu, yuko automatical. Kana dabatu Ibrahim, na huyu ni mnyama aliokuwa akipandwa na Nabii Allah Ibrahim akiwa anakwenda haram Maka pale. Lakini pia alimpanda Mtume mnyama huyu, na Mtume alipitishwa vituo vizito. Kituo cha mwanzo alifika mji unaitwa Tiba wa ilaiha almuhajira. Alipofika mji akaambiwa inzil fasalli hahuna, sali. Akasali rakaa mbili. Akaulizwa, unajua umeswalia wapi? Ambia sijui. Ambia sallaita bi Tiba wa ilaiha almuhajira, umesalia Madina na utahamia hapa. Tena alishushwa pahala ambapo ndio patakapokuwa na nyumba yake hasa. Ngoja nikuonyesheni nyumba ya Mtume Muhammad kama nitaiona kwa haraka. Sawa eh? Basi wakati mwingine nitakuonesheni au nje ya kamera. Nao nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo alikiishi Madina iko hapo. Akatolewa pale akapelekwa nchi ya Urdun, Jordan, Madian, inda shajarati Musa. Akatolewa pale akapelekwa Madian, akapelekwa Turi Saina, haithu kallama Allahu Musa, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiya. Tulimuita Musa katika jabali Turi al-Aymani wa qarrabnahu najiyan. Sehemu hiyo Musa aliongea pasi na wahai, live mubashara, bila chenga na Allah.
Sehemu hiyo mtume amefikishwa. Akafikishwa pahala pengine paitwa Bethlehem, na iko sababu ya kuitwa Bethlehem, haisu ulida Isa. Hapo Bethlehem hapo ni katika viunga viunga na harufu harufu vya nchi ya Palestine. Palestine, ukitaja mitume 25 ndani ya Qur'ani, basi pale Palestine kuna mitume 10 wale waliotajwa kufa kabisa na wengine kuzaliwa katika nchi ya Palestine. Vita vya Palestine vilianza zamani, na ishu kubwa ni msikiti, si kitu chengine chochote. Unang'ang'aniwa ule msikiti. Msikiti wa Maka unaitwa Baitul Atiq, nyumba kongwe. Zamani za kale kulikuwa kuna maji, hakukuwa na ardhi. Pale Maka ni senta ya dunia pale. Pakatokea kipovu, kikawa kinakuwa kile kipovu kikaanza kuwa kigumu kama ngozi, ikaanzia ardhi pale. Na baadaye ikawa inacheza cheza, ikaekewa milima waljibala utada pale Maka. Ikapimwa, kuna msikiti unaitwa Baitul Maamur. Kuna msikiti unaitwa Baitul Maamur. Nakumbuka Sheikh Othman pale kwa msalla pale kwenye kampuni ya Mohammed Enterprise ilikuwa na kipindi pale. Alikuwa anatoaga mitihani ya kidini. Nikatoa mtihani nikasema, swali, Baitul Maamur iko wapi? A iko Upanga, B iko Mtoro, C iko mbinguni. Mwamba mmoja akainjazia, ambia Baitul Maamur Upanga. Allah Allah Allah. Baitul Maamur haiko Upanga bwana. Ile imepewa jina. Baitul Maamur yenyewe iko wapi? Wanafunzi wanatisha. Kuna mtu alikuwa kijiji kizima peke yake anaitwa Muhammad. Kundi la dawa lilienda huko. Akamwambia kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad, peke yake anaitwa Muhammad, kote makanisa. Akaulizwa, huyu Muhammad mwenyewe unamjua? Ambia vizuri sana. Nani? Asema si ndio Mungu wetu wa pili au? Yeye mtume Mungu wake wa pili. Mimi nilifika Singida, sehemu inaitwa Jenner. Nilimkuta mtoto mzuri kweli, handsome, mtoto mdogo. Wallahi babake anamuita Abu Jahal. Tuligombana, sema mwanangu ni Abu, malizia ustadhi, Abu Jahal. Ambia wewe anaitwa Abu Jahal. Alikataa kabisa. Alikataa kabisa kumbadilisha jina, mwanae anaitwa Abu Jahal. Mbeya kuna mtu alikuwa akiitwa Nguruwe. Anaitwa Nguruwe. Sasa shekhe mmoja akamwambia, wewe unapata tabu na yule bwana, unajua hekima yake kumuita Abu Jahal? Maana anasema nina hekima yangu. Shekhe baadaye akamwambia hekima yake, yule bwana atakuwa na mke anampenda, sasa kamsaliti kamletea kitu. Sasa kumwacha mke hawezi, kutokulea mtoto hawezi, kumkomesha amuite jina Abu Jahal yaishi. Mdhulumu mtoto jina gani hilo? Sasa kwa hakika pale Maka pale Baitul Maamur ikapigwa ramani sawa na Maka. Basi Sayyidina Jibril akaja akachola ramani Maka ya msikiti wa Maka. Baba yetu Adamu alihiji, hata haukujengwa msikiti. Nabii Allah Ibrahimu alivyokimbia na familia yake jangwani, alikusudia msikiti ule pale inda baitika almuharram katika suratu Ibrahim, kwa sababu ile senta ilikuwepo. Baadaye wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail. Kuna mambo matano yameshuka kutoka peponi, Kuna mambo matano yameshuka kutoka peponi na yako pale Maka pale. Makamu Ibrahim.
Imeshuka kutoka peponi. Ile sehemu ya Raudha imetoka peponi. Hajarul Aswad limetoka peponi. Kuna mambo kama 9 yako pale Maka pale. Alafu pale Maka ishtaka Ismail shiddatul harara. Nabii Allah Ismail alishtakia joto kama walivyoshtakia wanataka nguzo, wanataka jiwe katika ujenzi wao, ndo likaja Hajarul Aswad, na kipindi hicho lilikuwa Hajarul Abyad, lilikuwa jeupe, lakini mijidhambi limekuwa jeusi. Na liliibiwa lile na serikali ya Irani lile, kama sijakosea. Baadaye serikali ya Maka tukaelezwa ikaja kulirudisha lile. Maana kuna watu hawaamini kwamba pale Maka ni sehemu tahara. Na fukunyuku nyingi watu walishachimba mahandaki wataka kauibe mwili wa Mtume Muhammad. Huko tusiende. Sasa hapa haram alishtakia joto na Maka kuna joto, basi ikawa sehemu yake ina baridi mpaka leo. Ina mukayaf, baridi nzuri kabisa pale Maka pale. Makamu Ibrahim nayo imeshuka kutoka huko. Sasa pale haram baadaye Nabii Allah Ibrahim alinyanyua, alijenga ule msikiti na mwanae Ismail. Wakawa wanatenda ibada pale. Baada ya miaka 40 wakaenda kutoa ramani ya Baitul Muqaddas Palestini. Nabii Allah Ibrahim alizaliwa Iraq. Iraq nayo ni markazi ya Kiislamu. Baba yetu Adamu wakati alivyofanya makosa waliambiwa na Allah, ihbitu minha jami'an, tokeni nyote hapa nyote, kuanzia wewe na kufukuza Ibilisi na mtoboa na Hawa anaondoka, wa unzilatil hayya, na nyoka naye alikuwemo katika msafara. Ibilisi kutoka mbinguni alishukia katika mlima fulani Iraq. Adam alishukia India na alifia India. Mama Hawa alishukia Jidda Maka pale. Usiniulize walishuka vipi hiyo bahari nyingine, kwa sababu kuna mto India umetoka mbinguni ukiungana na mto Naili, umetoka juu ya mbingu ya saba kwenye mti unaitwa Mkunazi, Sidratil Muntaha. Kama alipitia maji yale, wallahu alam. Nabii Allah Adam alishukia India na alifia pale. Lakini baba yetu Ibrahim, yeye kuzaliwa kwake ilikuwa Iraq. Iraq ndo Babil, ndo kule kwenye mfalme mkorofi, mfalme Namrud ibn Kanaan, ambaye ni moja kati ya matajiri wanne duniani, muminani wa kafirani. Makafiri wawili matajiri, Namrud wa Karun. Na huyu Namrud ni yule ambaye alikufa kwa kupelekewa jeshi la mbu, na yeye kauawa na mbu ambaye ni kiwete, bawa moja limekatika na mguu mmoja umevunjika. Hii ni kadari ya Allah. Na alipigwa nyundo mpaka kichwa chake kikapasuka. Huyu ndo yule alivyosikia kuna kijana amechomwa katika moto hajaungua, akasema nileteeni. Akamwambia Ibrahim, wewe Mungu wako ni nani? Mbona hujaungua? Asema rabbi alladhi yuhyi wa yumitu, Mola wangu ni yule anayefisha na anayehuisha. Akasema wa ana uhyi wa umitu. Kumbe unamwamini kwa hilo, mbona na mimi naweza? Fastadaa rajulan min alladhina, akawaita wale watu ambao yule mtu ambaye amehukumiwa kunyongwa, na mwingine alivyowaita wale watu ambao yule mmoja amewekewa i'dam, mambo ya kunyongwa ya kuuawa, akamwacha, akamwambia leo hunyongwi na kusamehe bure bure. Na yule mwingine ambaye hana hatia akakata shingo yake, akamwambia umeona, amattu rajulan wa ahyaitu al-akhar, au qataltu rajulan wa ahyaitu al-akhar wa ana uhyi wa umitu. Na mimi unaona nimempa huyu uhai, huyu nimemfisha, na mimi nafisha na ninahuisha. Baba Ibrahimu akamwambia, ikiwa hilo unaweza, haya, anajua hawezi ila kumtoa njiani tu. Fa inna rabbi, basi Mungu wangu mimi analitoa jua mashariki kwenda magharibi. Ghayyir hadha nidham, hii system naomba uibadilishe wewe sasa, lichomozee magharibi liende mashariki. Fabuhita alladhi kafar, akachanganikiwa sijui afanye nini. Hii ilikuwa ndani ya Iraq. Kwa hiyo Iraq ni markazi ya Kiislam. Sheikhuna Al-Fadhil Al-Mujahid Al-Kabir Abdul Qadir Jailani rahmatullahi alayhi amezikwa kule. Imamu Abu Hanifa amezikwa kule, na Imamu Shafi aliongoza kule Iraq. Mzee Adamu naye Mzee Ibrahimu ilikuwa ni Iraq, lakini alipofia alifia Palestine. Kwa hiyo vita vinapiganwa, Khalilullah yani Malakul Maut alimjia Nabii Ibrahim ndani ya nchi ya Palestini hii. Mjue hii ni nchi ya Kiislamu, si nchi ya kubabia babia hii. Nabii Allah Ibrahim, Allah alimtangaza ni kipenzi chake. Hata alipokuja Malakul Mauti kuitoa roho yake, alimwambia nenda kamuulize Allah, hal raaita khalilan yumita khalilahu, mwambie Mungu yukoje, anawezaje rafiki kumuua rafiki yake? Kisha tangaza mimi ni kipenzi wake, ni bui wake. Na Mungu naye akamjibia akamwambia kamuulize naye, hal raaita khalilan yakrahu an yalqa khalilahu, naye kaona wapi rafiki anakataa mwito wa rafiki yake, mwaliko wa rafiki yake, mimi namwalika aje huku. Asa, kumbe kama kuitwa kwenyewe kwa njia hiyo, basi toa roho yangu. Roho yake ilitolewa katika mji wa Palestine, ambao leo mji wa Palestine waja wa Allah leo wanateketea katika mji ule. Lakini Nabii Allah Ishaqa, Ismail alifia Maka. Ismail pamoja na mama Hajira walizaliwa Maka. Alizaliwa Maka Ismail na kafia Maka. Wala usipate mbali, Nabii Allah Ismail alifia Maka, mpaka leo kaburi lake liko kule, na mamake Hajira kamzika mwenyewe naye Maka. Lakini Nabii Allah Ishaq ambaye ni mtoto wa Saida Hajira, Saida Sara, ambaye Saida Sara alihama Nabii Allah Ibrahim kutoka Harani mpaka kuingia Egypt, walikuwa pamoja. Sasa huyu Ishaqa alizaliwa Palestine na alikufa Palestine. Nabii Allah Yaqub alipatikana kuzaliwa Suria, lakini mafaji yake yalikuwa Palestine. Kwa baada ya kupokewa na mwanae pale, baadaye alikwenda Palestine. Lakini Nabii Allah Yusuf aliishi pale Masri kutoka Kanaan, lakini vile vile naye kufa kwake ilikuwa Palestine. Ama Nabii Allah Daudi ufalme wake wote ilikuwa Palestine na kifo chake Palestine. Mwanae Ismail Suleimani, Nabii Suleimani ufalme wa dunia nzima kuoa, maanake Nabii Allah Daudi kana lahu 99 mra. Nabii Daudi alikuwa na wanawake 99 na alikuwa ni mfalme na alikuwa na sauti ya kipekee. Hii sauti ya kipekee yote ilikuwa inaimbiwa ndani ya nchi ya Palestina. Lakini Nabii Allah Suleiman siku anakufa Nabii Allah Daudi anatangaza, ya ayuhan nas ulimna mantiqa at-tayr, enyi watu tambueni, sisi tumefundishwa lugha za ndege. Akawaita ndege akawaambia, adhillu Daudi, ili ni jeneza la mfalme Daudi. Kuna jua hatujaweka maturubai, tengenezeni turubai juu. Hayo yote yalikuwa ndani ya Palestina. Adhillu Daudi, mfunikeni Daudi. Ndege wote, kunguru, njiwa, bata, wote wakaweka kivuli, wameganda ndege juu, mpaka watu wakasema hewa imekosekana, tutadondoka na presha. Basi akatangaza sema, aqbidhu janahan. Hii yote amri ilikuwa ndani ya Palestina. Aqbidhu janahan. Mtume wakati anasimulia hii hadithi Alionyesha mfano akasema Mtume, ni hadithi ya Mtume hii, asema Nabii Allah Suleiman asema aqbid janahan, Mtume akafanya hivi. Kwa hiyo kufanya hivi ni katika sunna pia. Kila ndege akunje bawa moja, kila ndege akazuia ubawa mmoja, kukaa kuna vyumba. Hii yote ilikuwa Palestina. Lakini Nabii Allah Suleimani kana lahu alfu mra, yeye alikuwa na wake 1000. Mke wake wa 1000 ni Malkia Balqis, alikuwa akiishi Saba, Yemen. Akaitwa pale, akaja kuishi pale, akawa mke wa Nabii Allah Suleimani wa 1000. Ilikuwa ndani ya Palestina. Kwa hiyo ndani ya nchi ya Palestina aliishi mfalme wa Kiislamu, akaishi malkia wa Kiislamu. Ndani ya nchi ya Palestina kulikuwa kuna malikun ibnu malikun wa nabiyun ibnu nabiyu. Alikuwa anaishi mfalme mtoto wa mfalme, na alikuwa akiishi nabii mtoto wa nabii. Na huyo Nabii Allah Suleimani katika matajiri wanne duniani akiwemo Iskandari Dhulqarnain na Suleiman bin Daudi, yeye aliwaovertake wenzie wote. So yeye utajiri wake mpaka upepo alikuwa akiutuma. Alikuwa na ndege speciali, upepo wote dunia nzima ilikuwa ndege yake, na ameugawa kila sampuli. Upepo mwingine anauita arih taal, unasemaje? Fagieni hapa. Upepo unafagia. Kusanyeni takataka, upepo wa kimbunga unakusanya takataka, katupeni kule. Unaona jambo dogo. Kana lahu busatu khashab, alikuwa na sajadati, ni kapeti la mbao. Kapeti la mbao lilikuwa limewekwa viti. Allah asema ghuduhu shaharun wa rawahu shahar. Ilikuwa ukikaa kwenye hiyo ndege yake ghudu, yani ghudu ni kuanzia ile alfajiri kabla haijafika saa 4 ndo ghudu. Basi pale muda ule ilikuwa kwake ni safari ya mwezi mzima. Yani safari watu ambao wanaenda mwezi mzima, yeye anaenda muda mchache wa masekunde, safari ya mwezi mzima. Ilikuwa ndege hiyo hatari kweli kweli. Hii yote ilikuwa ndani ya Palestina, hii inaopigwa mabomu. Alikuwa na majini wanaitwa Bannau wa Ghawas, majini special kwa kujenga kila majumba anayoyataka, na wengine wanaogelea mpaka chini ya bahari, wanamletea lulu na almasi za majini. Wanajua madini hatari. Hawa mabannau wa Ghawas walikuwa wakiishi ndani ya Palestina. Ifritum min aljinni alosimuliwa ndani ya Qur'ani, yani jasusi la kijini. Katika majini wanakoo 600, wengine wanasema wanakoo 200. Katika koo za kijini, jini wenye nguvu kuliko majini wote, na majini wanaitwa Ifrit. Ifriti alitangaza nguvu zake ndani ya Palestine, ndani ya mji wa Palestine. Ndio yule alomwambia Nabii Daudi, ana atika bihi qabla an taquma min makamika, mimi nitaenda kuleta kiti, nitakibeba kwa sababu ni kikubwa, nina nguvu na mimi ni mwaminifu. Lakini ndani ya Palestine kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Asaf bin Barkhiya. Huyu ana uwezo kuliko jini na ni mwanadamu. Huyu ndio yule anasema ana atika bihi kabla an yartadda ilaika tarfuka, mimi naweza kuleta kabla ya jini, jini atachelewa. Alikuwa ni rajulun atahu Allahu ilmun min alkitab. Na huyu Nabii Suleimani aliishi maisha ya shida. Nabii Suleimani alikuwa na pete yake, ndio ufalme wake, imeandikwa jina la Allah. Akiingia toilet anaivua. Ukiwa na pete ina jina la Allah usiingie nayo chooni. Hata mashafu mathalan, msahafu usiingie nao chooni, ila kama ukiuweka pahala utaibiwa, basi ufunike usionekane na chochote ndo uingie nao. Kwa hiyo hata simu ina Qur'ani, majina ya Allah, isitiri ndo uingie. Sasa kaweka pete yake pembeni Nabii Allah Suleiman. Akaja jini akaiba ile pete akavaa, akajifananiza na Nabii Suleiman. Cha mwanzo kaenda kuwafitinisha wake zake, akaambia atakuja jini hapa shetani, atajifananiza na mimi, atajidai yeye ni yeye Suleimani, akija mpigeni mumuue mumfukuze. Nabii Suleimani anakuja, pete yangu iko wapi jamanini? Anauliza wake zake, ambia wewe shetani huyo.
Wanawake 1000 kupiga, unaona mchezo? Hata uwe kidume mbio tu, kabidi akimbie. Ibilisi akavaa ufalme, akawataka wakeze Nabii Suleimani, akataka kuwazini.
Subhanallah.
Yote haya ndani ya Palestina. Ndio mjue Palestina ni markazi ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu akawatia wote katika kalenda zao, katika hedhi.
Allah.
Ni vigumu sana. Hata ukiwa na wake wanne wote wako period ni vigumu sana. Sasa Mungu kwa maksudi wake 1000 wote wagonjwa. Kila anayemwendea bibi ambia mambo yameharibika. Lakini akasema mimi nataka hivyo hivyo, hamna shida. Wakajua huyu sio Suleimani huyu. Suleimani hawezi kututaka kipindi kama hichi. Wakashtuka na hajamuingilia hata mmoja.
Allah.
Sasa Asaf bin Barkhia alikuja kugundua, akawaambia watu, andaeni kundi tumtoe roho yake. Huyu si Suleimani, huyu jini huyu. Huyu si, huyu alikuwa ndani ya Palestina. Na huyu imekuwa sababu ya ufalme wa Nabii Allah Suleimani kurudi tena. Na hichi ndio kilichosababisha Nabii Suleimani kuomba dua Mungu asimpe yeyote mamlaka tena baada yake ya kuongea na vitu kama hivi. Ndio maana Mtume alipomkamata yule jini pale Maka akasema, ya raiti ingekuwa sio dua ya ndugu yangu Suleimani aliyoiomba, ngekudhihirisha watoto wakakuchezea Maka hapa. Alikuwa mvuvi wa samaki, kachoka Nabii Suleimani. Samaki mmoja, kwa sababu yule jini alivyoona kazidiwa, alikimbilia baharini akatupa ile pete ili watu wasiione. Samaki kaimeza. Nabii Suleimani anapara samaki kupasua, ndani anaona pete yake, akivaa nguvu zake zinarudi. Hii yote ilikuwa ni Palestina, hii markazi ya Kiislamu. Siku moja akasema, fi hadha al-laili katika usiku huu wa leo wake zangu 70 wote na waingilia leo. Atajawal, nitawazungukia wake zangu 70 mra wote, nataka wote kwa usiku wa leo wote wabebe mimba wote, halafu wazae siku moja wote. Nikishazaa nitakuwa nimezaa jeshi la watoto 70, na hao watoto wangu 70 wote na watoa waende sabili lahi, asirudi hata mmoja, wafe. Natoa kundi la watoto 70. Haya yote yalikuwa Palestina. Lakini kwa bahati mbaya na ubinadamu alighafilika, akasahau kusema insha Allah. Basi kusahau hilo tu, Mungu hakumpa taufiki, hakushika mimba hata huyu. Alishika mmoja tu na alizaa mtoto nusu. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Allah Allah Allah.
Umeona maneno haya hapo, ilitakiwa bismillahir rahmanir rahim innahu min Sulaiman, lakini imeanzaje? Innahu min Sulaiman ismullahi a'zam, jina la Mungu kubwa, basmala. Kitu chochote anza kumtaja Allah. Nabii Nuhu ametengeneza jahazi, kaweka taa, katia mafuta, katia nini. Sasa amsema ya Rabbi, funguo zake ziko wapi? Ignition switch. Ambia sema bismillahi majreha. Hiyo ndo starter yake. Ukipiga tu linaondoka. Sasa mitume wote watakwenda peponi, ila yeye katika safu ya mitume baadhi wanasema atakuwa wa mwisho kwa sababu alianza innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir. Hii barua ni mtu wa mwanzo kumtuma ndege hudi hudi kwenda huko Palestina. Lakini pia kuna waqalat namlatun ya ayuha nam. Nabii Suleiman yashawahi kucheka kwa kusikia kauli ya mdudu chungu sisimizi. Huyu sisimizi alikuwa ndani ya Palestina. Siku moja mvua hainyeshi, akawakusanya watu wakaswali swalatu istisqa. Mitume wengi wamesali, Nabii Musa kasali. Anatoka njiani akakutana na kundi la adudu, nini wale mabaibui wale. Akawauliza, mmetoka wapi? Ambia Nabii Suleimani, watu wanafanya maasi, watu wanatenda madhambi yao.
Na sisi wadudu ndo tunaathirika kwa dhambi. Hakuna uoto wa asili, hakuna maji, tunakufa, hakuna mbolea. Tumesema tutaenda kuomba dua ya mvua, mpaka sasa hivi kundi halijatoka. Si tushaenda uwanjani, tushafanya vitu vyetu, tushamuomba Mungu, tunarudi zetu. Suleiman anasema rudini, laqad kafakum dud, basi dua yenu ishaombwa na tandabu yashamaliza, rudini. Yani visa vyote hivi ndani ya Palestine. Unaona Palestine ni mji mdogo. Nabii Suleiman alayhi wala nabiyina salatu wassalam, siku moja yupo kwenye msafara wa wanajeshi, wa hushira Suleiman junuduhu, akakusanya jeshi lake minal jinni wal insi watair, ndege, majini na binadamu, na wote wanamtii. Akaanza kupiga gwaride lile. Alipofika pahala akasimamisha msafara, akawa anaona an-nughayyir. Nughayyir ni vindege vidogo, kimoja kinamchumia mwenzie maua kinamlisha. Akawa ametizama anaangalia huku anacheka. Msafara ukaambia subirini kidogo, wanajua Nabii Suleimani anajua wanasema nini. Akawageukia watu akasema, mimi nakajua hadaa zinaishia kwa binadamu, kumbe hata waongo, ndege nao waongo. Nini? Asema unaona yule ndege yule anamdanganya mwenzie, anamtongoza mtoto wa watu, ataka kumharibia masomo yake. Anambia kubali kuolewa na mimi, nitakujengea bonge la jumba. Kwanza nje ya Palestina na bonge la jumba hatari. Suleimani akamwambia acha uongo, wewe una jumba zaidi ya kiota, wewe mwenyewe hata kukaa upendi. Yani hii ilikuwa ndani ya Palestina. Kwa hiyo Nabii Allah Suleiman aliishi Palestina na roho yake ilitolewa pale pale, na hakadha babake vivyo hivyo. Lakini pia Nabii Ilyasa ilikuwa Suria, akafia Palestine. Nabii Allah Zakaria ilikuwa malazi yake, makuzi yake Palestine, lakini pia alifia Suria. Kwa hiyo ile dua ya kumuomba Nabii Allah Zakaria ilikuwa ndani ya Palestine. Nabii Allah Zakaria pale alikuwa Palestine, lakini Nabii Allah Yahya ambaye ndo aliombewa dua, wasalamun alaihi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yub'athu hayya, huyu alizaliwa Palestine akafa Damascus, Syria, ndo alikofia huko kwa Ibn Kathir. Lakini hata Imamu Shafi Palestine, Imamu Shafi kazawa huko, japo ni ahli baiti wa Mtume Muhammad. Huyu Imamu Shafi Gaza ndo alikoishi na mama yake. Yani kuja kwake Madina huku aliombewa. Yani Imamu Shafi, hiyo lugha ya Kiarabu mnaoisikia si Saudia hiyo. Alienda vijiji vya Gaza Palestine, akanywa lugha zote. Mwenyewe anasema biduni ya 10 sinina, chini ya miaka 10 kanywa balagha, mantiki na sarfa na ishtikaki, kila kitu cha lugha Imamu Shafi. Mpaka watu wakamwambia kwa lugha uliokuwa nayo aise, ungepata elimu ya fiqh, elimu ya sheria ungetisha. Akamwambia ila man taksud, mnakusudia nani anisomeshe? Akamwambia Imamu Daru Hijra Malik ibn Anas. Wewe ukienda kwa Imamu Malik ni mwanachuoni mkubwa, utasoma wewe, utajua mengi wewe. Hii yote ilikuwa Palestine. Akaandikiwa barua na kadhi wa Gaza kwenda Madina, ndo akatoka pale. Alikuwa Palestine. Yahya ibn Zakaria Palestine, akafia huko. Lakini Nabii Allah Isa, hiyo Yerusalemu yote kuzaliwa ni Palestine. Ni Palestine, na huyu hajafa isipokuwa baada ya pale Palestine. Rafahu Allahu ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya. Nabii Isa bado hajafa, alinyanyuliwa kwenda mbinguni. Hapo anaponyanyuliwa ilikuwa tukio hili ndani ya Palestine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mungu akaona hapana, naye ampeleke Palestine. Ni ardhi ina baraka. Mtume kwa tukio la mara ya kwanza yametokea mambo makubwa katika utume wake. Yani mtume heshima yake ya mwanzo. Si unajua kunaweza ukafanya hata sisi makhatibu Waweza ukaenda ukahutubu sijui wapi sijui wapi, lakini ukaenda Mtoro ukaonekana mara ya kwanza kufika Mtoro nikakutana na shekhe fulani, yani ukahiti. Sasa Mtume kuhiti kwake kwa mwanzo kabisa ni ndani ya Palestine, kwa sababu alipofika Palestine paliadhiniwa. Aliotoa adhana hiyo ni malaika Jibrili, ilikuwa Palestina. Na hiyo adhana iliwahusu mitume wote wa Allah. Yani adhana ilienda kuwafufua wote na waliokuwa mbinguni wote walishuka. Alafu kwa ajili ya malaika wote. Unajua kuna malaika hawashukagi. Kuna malaika anaitwa Ismail, yaskunu fil hawa. Mtume anasema anaishi hapo hewani, hajawahi hata siku moja kushuka. Huyu ndo mlinzi wa mbingu ya kwanza. Kuna mlango unaitwa Babul Hafdha, ni mlango una malaika 70,000 na kila malaika mmoja ana kundi la malaika 70,000. Pana ulinzi, maana kuna siri pale, kuna siri zetu. Yani ukichungulia tu pale unajua kesho unakula nini, unajua lini utakufa, ziko pale kila kitu. Rufiatil aqlam wajufati suhuf, hizo ubao zilizofungwa zimehifadhiwa pale juu pale. Sasa pana ulinzi, na tokea zamani pana ulinzi, lakini alivyozaliwa Mtume Muhammad ulinzi ukaongezwa. Alipozaliwa tu ulinzi ukaongezwa. Wa anna lamasna samaa, majini yasema tulikuwa tunaenda mpaka tunazishika mbingu. Lamasna samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba, tukakuta ziko nyomi zimejaa malaika na kila malaika ana kimondo cha moto. Asema kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i, tulikuwa tuna vikao vyetu kusikiliza umbea kule, tulete habari huku. Lakini hivi sasa baada ya kuzaliwa huyu, faman yastami lana yajillahu shihaba, ndo pale Allah sema laqad zayyana samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha.
Rujuman lishayatin.
Kwa hiyo ukiona kile kimondo kinaenda, si vizuri kukitumbulia mimacho kile. Unaweza ukaona jini ukaathirika, na huruhusi kumuona jini mpaka akuvae, kwa sababu ukimuona hivi maumbile yake unaweza ukafa hapo hapo. Mimi nilikiona kimondo kimoja kikaenda mpaka kadondokea Mbeya. Niliposafiri kwenda Kidawa, wapi huku kunaitwa Kongwe, nilipofika pale nilioneshwa ile nyota iliyodondoka. Nyota zina habari kubwa hizi, zina siri. Kuna nyota zile kubwa kubwa zipo karibu na dunia kama nyota ya Zuhura. Wale Haruta Maruta, ukisoma habari za Israeliyini, wale Israeliyini wale wasema ile Zuhura alikuwa ni mwanamke mzuri, wale Haruta Maruta ndo walikuja kutembea naye. Nyota hizo. Sasa mji wa Palestine, Mtume alivyofika pale akasalisha malaika. Yani mara ya mwanzo kusalisha malaika. Hebu sikiliza kwanza uzito wa malaika. Mtume yani asema adhana muadhinun fatuqimati sala wayantadhiruna man yuammihim, pakaadhiniwa adhana Jibril lilmalaika. Sasa kuna malaika maalum hawashuki. Miongoni mwa malaika wasioshuka ni huyu malaika Ismail. Laqad jaa marratain, katika uhai wake alishuka mara mbili. Siku ya mwanzo ni siku Mtume anapelekwa Isra wal Mi'raj. Nikupe kali ya mwaka. Ushai kuona duniani hurlaini? Mahurlaini pia walishuka na ngazi. Ngazi inaitwa Mi'raj, ta'ruju almalaikatu waruhu. Mi'raji maana ukisema Isra wal Mi'raj, hizi ni safari mbili tofauti. Isra rihlatu ardhiyya min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Wasema Isra ni kutoka pale Maka mpaka Palestina, miezi miwili kwa hesabu za kawaida. Lakini ukisema Mi'raji ni rihlatu as-samawiyya ila ma fawqa sidrati muntaha. Hii ni safari ya mbinguni, na safari hii huwezi kwenda mpaka utumie mi'raji, ngazi ni kupanda huko. Sasa ile ngazi ilishuka na mahurlaini, lubnatun min dhahabin. Yani Mtume anasema hakuwahi kuona kitu kizuri kama ile ngazi, hajawahi kuona maisha yake. Yani ule uzuri wake, unajua hata maduka makubwa makubwa yale kuvutia huwekwa wanawake warembo, Sehemu ya huduma za vyakula wanawekwa wanawake, utakuta sehemu ya istiqbal reception, unakuta kuna mdada kwenye mahoteli pale, yani anakuliwaza kwa njia moja ama nyingine. Ukienda kwa duka la simu unakuta kuna dada mzuri yuko pale. Ukienda sijui Tigo Pesa, vitu kama hivyo, wasikia halo, karibu tukusaidie nini, na wewe unaliwaza. Alikuwa kwa sababu wadada ni warehemevu. Na Mtume akashua ulaini mpaka mmoja akamuuliza, akamjibu jibu ambalo katika Khashiatu Sawi inasema Imam Sharawi, lenye kutuliza moyo vile alivyomjibu Mtume Muhammad. Alielewa. Sasa baada ya pale wanasubiri. Sasa malaika Ismaili alishuka siku hiyo, malaika hivi, ma ala al-ardi mawdhi'a illa wa alayhi malaku samawiya, kulikuwa hakuna sehemu ya kuweka mguu, kila sehemu imejaa malaika. Ilikuwa Palestina hiyo jamanini. Sasa wakakusanyika, akaja mzee Adam, hawajuani, wanasubiri nani atasalisha wenzie. Fa akhadha Jibril biyadihi sallallahu alaihi wasallam, akamshika Mtume akaambia salisha.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume akasali juu ya malaika na mitume wote. Falamma nsarafu, paivotolewa salamu sasa, akaulizwa Muhammad, atadri man salla khalfaka, umejua nani kasali nyuma yako? Ambia sijui. Ambia ni kila nabii ambaye katika dunia mitume 123,000 wamesali nyuma yako. Umemsalisha babako Adamu. Adamu mwenyewe ndo huyo. Tena Adamu mwenyewe kahaiatihi, yupo katika lile umbile lake ambalo Mungu kamuumba. Nabii Musa rajulun adami, kamuona na manyweleo kama vile alivyoumba kila mmoja. Kisha baada ya pale ikabidi pafanyike mazungumzo. Kila mtume akapewa fursa ya kuongea chochote kitu. Basi alianza mzee Adam, alianza Nabii Allah Adamu alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Alipoanza Nabii Allah Adam, ikafikia hatua akajisifu, akamsifu Mola wake, alafu akajitapa kidogo kutokamana na yale Allah ambayo amemjalia. Akaja Nabii Ibrahim, akaja Nabii Saleh, akaja Nabii Daudi, kila mmoja wakaeleza sifa zao. Kisha ikafikia zamu ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani Mtume alishusha bayana ya pekee. Maneno yake ya mwanzo, alhamdulillahi alladhi ja'alani fatihan khatiman. Wote wametoa macho hivi. Namshukuru Mungu ambaye amenijalia mimi ndo mtume wa mwanzo na mimi ndo wa mwisho. Matabu ita, ulitumwa lini? Kabla ya Adamu nilitumwa. Kabla ya Adamu nipo. Alafu badala yangu mimi hakuna. Manake anayetumwa baada ni maana aliotumwa hajaaminiwa uzuri. Sasa Muhammad kishapita aje nani tena? Akaanza kueleza mambo makubwa aliopewa peke yake. Akasema hakika mimi nimepewa Kauthar. Inna atainaka al-kauthar. Kauthar ni kisima cha maji ambacho kiko peponi, kapewa mtume peke yake. Alafu kuna chumba kinaitwa Mahamudan. Hiki chumba ni cha mtume peke yake peponi. Sifa zake, mitume wote wataingia pepo ya Firdaus na ummati Muhammadi wote wanaingia pepo ya mitume. Alafu kuna safu 100 siku ya kiyama za watu kuingia peponi. Safu 80 peke yao ni ummati Muhammad. Nyumati zingine zote na mitume yao ndio safu mbili zilizobakia. Alieleza masifa mengi, akaeleza sura ambazo zilikuwepo kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Alivyoeleza mambo mengi, basi akasema Nabii Ibrahim, bihadha afdalukum Muhammad. Jamani, basi star wetu mkubwa wetu ni Mtume Muhammad. Yani kila mmoja akawa anampa tahania, ule mkono wa hongera, bwana bwana, tulikuwa tunakusikia, sasa na kuongeza jengine, sasa na kuongeza jengine. Baadhi ya wenye kusifia wanasema huko mbinguni kulikuwa kuna buraku karibia 1000 peponi, wanakula majani, wanafurahia.
Mmoja miaka tele kanuna, hali hafanyi chochote. Akaambia, we mbona huli unakonda? Asema, nilivyotizama katika mlango wa pepo nimeona la ilaha illallah Muhammadar rasul. Basi huyo Muhammad nilivyoona tu jina lake nimeanza kumpenda mpaka silali, sipati usingizi, nakonda, siwezi kula, hata simjui, nimejikuta nampenda. Ambia basi leo na mwaliko wa kuja mbinguni, twende ukamchukua. Mitume karibia watatu, kuna Idris, kuna Eliasa na kuna Eliasa. Wote hao wamepazwa mbinguni kama alivyopazwa mtume, lakini wao upazwaji wao, kila anayefika anakufa arudi, na hawafiki huko wanakokwenda. Nabii Idris alivyofika mbingu ya nne, Malakul Mauti kaja kuitoa roho yake, kaishia pale pale mzee Idrisa. Lakini Mtume Muhammad ilikuwa ni uhakika kwenda, kila mbingu ilikuwa inapambwa kwa ajili yake, anakuja.
Sallallahu.
Hii safari ilianzia katika mji wa Palestini. Sasa pale Palestini yalotokea kwa ajili yake kuna alama mpaka siku ya Kiyama. Mitume wote walikusanyika, lakini ulibakia unyayo wa Mtume Muhammad.
Naona yako na alama, naona yako
Mpaka leo kuna unyayo wake. Lakini jambo la pili, Nabii Allah Sayyidina Jibril alitaka amfunge yule ngamia, yule Buraq. Sasa pa kumfungia akatoboa jiwe kidole chake, akamweka yule mnyama ili wamalize kusali. Basi mpaka leo lile jiwe liko pale na kidole cha Jibril liko Palestina. Sasa mtume ataka kuondoka safari, yupo kwenye kubaa aende mbinguni. Kuna jiwe linaitwa Sakharatu Sharifa, likafanya matata, likapaa nalo, halitaki kumwacha mtume, ataka liende na Mtume Muhammad. Jibril akalichukua akalirudisha sehemu yake, mpaka leo limesimama kwa ncha ndogo. Ambia atarudi. Jiwe lililia kweli, halikuamini kama mtume atarudi, na ndio maana akarudia pale pale. Hii yote ilikuwa Palestini. Sasa ule msikiti, wakati mtume anasali yuko Maka kabla hajafanya hijra, alikuwa akifesi vibla viwili. Alikuwa akisali mwaka mmoja na nusu, alisali na masahaba zake, anaelekea Palestine, anaelekea na Maka. Baadaye ikambidi ahame aje Maka. Kuja Maka akawa anapata tabu kwa sababu Palestine sasa kaiacha nyuma. Ikawa sasa Palestine hawezi kuielekea, akawa mtume anaufesi msikiti, akawa anaelekea Palestine, haelekei Maka, lakini alikuwa anapenda na msikiti wa Maka kwa sababu Maka kuna daraja zaidi kuliko Palestine. Sasa akawa anatamani, kuna msikiti umejengwa unaitwa Masjidu Qiblatain. Akiwa anasali sala ya dhuhuri, huku anatamani lini nitapewa amri ya kuelekea sasa na Maka, maana siwezi kuelekea vyote viwili. Ndo zikashuka aya, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Ikawa rakaa mbili ameswali kuelekea Palestine, pale pale tu kageuka akaelekea Maka. Hii yote ni fadhila ya Palestine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokufa, msikiti ule Sayyidina Umar akaenda kuukomboa, na iliandikwa alienda kuukomboa Umar akitembea kwa miguu, mfanyakazi wake akiwa juu ya kipando. Uadilifu wa hali ya juu. Lakini pia sambamba na hayo yote hayo, ule msikiti katika kukombolewa kwake, manake pia katika vitabu vimeandikwa utakuja kukombolewa na mfalme mwadilifu. Sasa wakati Umar anakwenda kuukomboa ule msikiti, Mtume alitabiri yote haya. Katika utabiri wa Mtume alieleza na akasema, ukikombolewa patapatikana na binti wa kifalme, atatekwa, atakuwa ni katika ngawira za Waislamu. Sahaba mmoja akasema, ya Rasulullah, huyo binti nipe mimi. Yani ni mambo ya baadaye, huyo unipe mimi. Akamwambia sawa, chukua. Sasa wakati wanakwenda kuukomboa msikiti, Umar anaenda na mfanyakazi wake, wanapanda mnyama kwa zamu. Huyu anashuka anatembea. Akishapanda baadaye Amir al-Mu'minin anashuka anatembea, mpaka ikabakia kipande kidogo wafike kuukomboa msikiti ule. Ikawa ni zamu ya kupanda yule mfanyakazi. Yule mfanyakazi akamwambia Amir al-Mu'minin Umar, hata kama ni zamu yangu, lakini itaonekanaje we rais uingie kwa miguu, mimi nimepanda, we panda. Akakataa Umar.
haki lazima utumie.
Akasema hapana, nitatembea kwa miguu. Hata walivyoenda kumuona Hawakuwa na shida ya kuutoa msikiti, wasema huyu ndo aliambiwa, tuliambiwa atakuja kwa miguu, bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye, kwa kumaliza maneno yangu, aliondoka Umar, kukaja watu wanaitwa ahla salabiyin, watu wa msalaba. Hawa watu wa msalaba wakauteka tena ule msikiti. Walivyouteka wakawa ndani ya huu msikiti wenye matukio haya, wakawa wanafugia nguruwe mabwana. Nguruwe hawa khanazir, najisi nzito hizi zikawa zinafugwa katika msikiti ule. Angalieni tu hapa hapa, sijui ndo Mwembe Chai wapi, watu waliuana kwa sababu ya nguruwe tu. Sasa leo yupo katika msikiti mzito kama huu. Ibn Bazari anasema ukisali pale daraja 500 unapata. Si msikiti mdogo kabisa. Nguruwe wako ndani. Akatokea komando mmoja wa Kiislamu anaitwa Salahuddin al-Ayyub. Akachukua vikundi vya Waislamu kwenda kukomboa msikiti. Alikuwa mwanajeshi mkubwa, alikuwa hata nyumba ya kuishi hana. Komando akikomandi brigedia ambia, hal nabna indaka albaiti kaitawi ilai, tukujengee nyumba uishi. Anasema dhaharu farsi yakfini, mimi nitalala juu ya farasi wangu, mgongo wake ndo nyumba yangu. Vipi atatamani nyumba yule ambaye ndoto zake anatamani shahada usiku na mchana? Nyumba isaidie nini? Ndo huyu alifanya mpaka kucheka ni haramu. Alisema namuonea Mungu kucheka na msikiti uko mikononi mwa watu wa msalaba, msikiti mkubwa kama huu. Aliukomboa msikiti ukarudi mikononi mwa Waislamu. Sasa nisikilizeni, mambo ni haya. Mara ya mwanzo dunia ilivyoanza, tulitawala Waislamu dunia nzima, tulitawala dunia nzima yote. Mara ya pili, hapana, walianza makafiri, alafu ikaja zamu yetu tukatawala nasi Waislamu, zama za kina Nabii Allah Suleimani, kina Dhulqarnain, mpaka hii lugha ya Kiarabu ndio ilikuwa international language, ilikuwa ina power kuliko Kiingereza. Yani ilikuwa ukiongea Kiingereza umeishiwa kweli kweli, watu walikuwa wakijifaharisha na Arabian. Ilitawala Islamic. Walivyoingia kina Adolf Hitler tukadondoka. Make Adolf Hitler alikuwa ni Myahudi, Mayahudi watu wabaya sana. Alikuwa akiua Waislamu na watu mpaka akasema Adolf Hitler ndo kina Hachuri, kina Hirakla au Harkal, jeuri hawa Harkal au Hirakla, wengine wanamuita Hachuli. Mtume anamtumia ujumbe, ad'uka ila aljannati arduha samawati wal ardh, na kutumia barua mfalme jeuri Hachuli, njoo katika pepo ya Waislamu, mtu mmoja upana yake mbingu na ardhi. Fakaifa tuluha, anamjibu mtume nyodo, fa in kanat arduha samawati wal ardh fa ina an-nar, ikiwa hiyo pepo unaoniita eti upana wake mbingu na ardhi, aya moto utakaa wapi? Hamna kuungua hapo bwana. Eti anamkomesha mtume. Mtume akamjibu asema, fa idha jaa al-lailu fa aina an-nahar, kwani ukiona umeingia usiku ndani ya dunia, mchana umeenda wapi? Alfikratu la tulaju illa bilfikra, maswali ya kifikra hayana majibu ila majibu ya kifikra. Basi Adolf Hitler ni mtu Mungu alimpa fahamu, alikuwa na uwezo wa kuandika barua mbili kwa wakati mmoja, yani barua mbili tofauti, mkono wa kushoto una right, mkono wa kulia una right, alafu huku anazungumza anahutubia watu, na akatangaza ulimwengu huu nataka niurudishe kwa Mungu, hauna mtu hata mmoja kama alivyoumba
Wamalize wote,
kabisa. Lakini hatimaye karudishwa yeye. Sawa eh? Kwa hiyo sasa hapo kati tulitawala sisi, baada ya hapo wao wakaanza kutawala. Walitawala, tukaja nasi tukatawala. Tulivyotawala tukadondoshwa.
wakaingia wao.
Tulivyodondoshwa ndo mpaka leo Muislamu anapigwa, Muislamu anaonewa, Muislamu anafedheheshwa, mitume wamechinjwa. Lakini sasa ulama wanasema tutapata nguvu hasa hasa hichi kipindi hawa masihi watatu wakidhihiri, Masiha Dajjal, Masiha Isa bin Maryam, Masiha Imamu Mahdi Muntadhar. Tutasimama. Tukishasimama sisi tutaanza sasa kupata pawa duniani na tutaukomboa msikiti Masjidul Aqsa. Lakini kuukomboa msikiti ni katika ishara pia ya kiyama. Kwa hiyo utarudi. Kwa hiyo tukiona vurugu kama hizi tuwe na mawili, pengine ndo tunataka kuukomboa. Tukiukomboa kiama hicho. Ukiona tunaendelea kupigwa bado bado. Ukiona pawa imepatikana ndo kishaanza kuwaka. Na tukishaukomboa msikiti, Mtume anasema dalili nyingine itakayofuatia ni watu kukataa hela. Kameramani huyu ukimwambia shekhe hela yako mshagombana. Mshagombana kwa sababu hapo Isa bin Maryam kishashuka, watu washakuwa na uhakika na kiyama. Kwa hiyo mtu ukimpa tu shekhe nikupe milioni 50 mtaji, mshagombana. Wewe unaona sasa hivi tu kinawaka unaniletea dunia yako, mshagombana. Kisha baada ya hapo Nabii Allahi Isa ataoa. Akishaoa Nabii Allahi Isa kisha atakufa. Akishakufa Nabii Allahi Isa atakwenda zikwa jirani na Mtume Muhammad, ambapo Sayyidina Abubakari atawekwa katikati ya mitume wawili, na ni ndani ya nyumba ya Mama Aisha. Ni ile hadithi aliyoiota Mama Aisha. Sayyidina Abubakar alikuwa mkaguzi wa ndoto, alivyoota mwezi umeshuka katika nyumba yake, vikapasuka vipande vitatu, akamwambia katika nyumba yako wataishi wakubwa watatu. Maana pahala pake pa kuzikwa paliamuriwa azikwe yeye Saida Aisha, sehemu ya kuzikiwa inajulikanwa, lakini Umar akamwambia, mwanangu Aisha, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, najua utazikwa hapo, lakini niachie nzikwe mimi hapa. Akamwambia kwa sababu ushaomba basi. Yeye akazikwa miguuni kule kwa mume wake. Ukifika Babu Salamu pale unakuta kaburi la Sayyidina Umar, kaburi la Sayyidina Abubakar, kaburi la Saida Aisha yako pale, bado Isa bin Maryam. Kisha ulimwengu utabakia watu wema watupu. Kisha Mwenyezi Mungu ataleta upepo ambao upepo huu utatokea Syria, hizo hizo pande za Palestina. Palestina kuna mambo mengi. Ukitokea ule upepo ule, itakuwa kila muumini, kila Muislamu anayeuvuta ule upepo anakufa. Kwa hivyo itatokea vifo, korona iko nyuma vile ilivyoua. Itakuwa mwaka wa maustadhi. Yaani wewe ukiwa na kanzu tu shauri yako sasa. Basi ule upepo Mtume asema mtu atakimbilia mpaka katika pango, ule upepo utaingia mwanzo, ananyonya anakufa. Kisha wakishaondoshwa waja wema wote, wanabakia waovu. Wala taqumu saa, kiama hakisimami mpaka akosekane mtu wa kumtaja mtu Allah, Allah, Allah. Ad-dunya mal'una wa ma fiha illa dhikrullahi wa man walaha. Dunia imelaaniwa na kila kilichokuwemo isipokuwa dini ya Mungu na anayeshikamana na dini. Kwa hiyo watu wa dini wataisha, wakishaisha watabakia majambazi watupu. Wakishabakia majambazi, kutatokea sauti nzuri, nyimbo nzuri, sauti tamu, mziki fulani fulani ambao watu wanasikia tu ile sauti, watu wanaanza kutamayul, wanaanza asema hii nyimbo hii hata ya Diamond haioni ndani, Alikiba haoni ndani, sijui nini hivi, watu wanaenda mdogo mdogo hivi, watu wasema mwaka huu tumeamua kuletewa ngoma nzuri, lakini watu anasema mpaka mtu amechunga mnyama, kachunga wanyama wake, yupo chini ya kivuli kajiegesha kupumzika, anasikia kale kasauti katamu mpaka anaanza kufungua jicho moja, anaanza kufungua macho, anaanza kutingisha mguu, kinaanza kichwa, anaanza kucheza. Lakini kila muda unavyokwenda ile sauti inazidi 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 mpaka inakuwa zaidi ya radi, mpaka watu wakisikiliza inapasua matumbo yao, inapasua ubongo wao. Kumbe hapo ndo baragumu linaanza kupulizwa hapo.
Allahu akbar, subhanallah.
Kwa hiyo nimegusia kidogo kwamba tokea zamani mimi nilikuwa na nia kwamba inshallah Mungu asiitoe roho yangu mpaka nifike mji wa Palestine, mji wa Gaza, nikaone alipofia Nabii Allahi Ishaqa, alipozaliwa baba yetu Ibrahimu. Nataka nikapaone alipozaliwa Nabii Isa na alipopazwa kwenda mbinguni. Na mimi nataka kumwomba Mungu Jalla Jalalu Nikasali pahala ambapo Mtume alisali pamoja na malaika. Mwenyezi Mungu awape nguvu watu wa Palestina. Bifadhillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal walhamdulillah. Sasa ili tupate nguvu ya kwenda huko, lazima miili ikae vizuri kidogo, tuwe na afya. Miongoni mwa matatizo yanayokuta jamii leo ni matatizo ya figo. Kwa hiyo watu wenye figo na washauri wapunguze kula chumvi. Wakila chumvi wanaathiri figo zao, lakini haina neno kama wamefikia stage mpaka wamevimba matumbo, basi lazima wana sumu katika figo. Kuna mafuta haya yametengenezwa na basal, yametengenezwa na asaum, zaiti saum pamoja na mafuta ya kasti. Hivi vitu vinaondosha sumu katika figo. Yaani mtu yoyote mwenye matatizo ya figo huwa ana tabia ya macho kuwa mekundu, lakini midomo kuwa njano, macho kuwa njano, midomo kuwa njano na kuanza kuvimba usoni na miguu, hatimaye na mwili mzima. Hiyo ni figo, ni maradhi makubwa. Kwa hiyo anywe hivi na mmea wa nanaa. Anana ni mmea ambao umechanganywa na mmea kadhaa, inatibu sana maradhi ya figo. Kwa hiyo maradhi haya yameenea siku hizi, na figo moja ikishaanza kuwa na shida, nyingine ipo jirani. Kwa hiyo kufeli figo pia kunasababisha kutumia vitu vikali, pombe kali. Walevi wengi wanaondoka kwa matatizo ya figo. Acheni kunywa vitu hivi jamanini. Kutumia vitu vikali ni hatari, figo zinaondoka. Lakini alhamdulillah, kituo cha Sheikh Othman Michael kimepata bahati hii ya kupata dawa za kisuna hizi. Usishangae asili yake ni Palestina hizi. Juzi tumeyaeleza mafuta ya tini na nini. Tini ni matunda na zaituni yanapatikana Palestina. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Huyu ni Uzeri. Uzeri aliishi Palestina, na habari hizi zinasimuliwa zilikuwa Palestina. Kwa hiyo Palestina ni mji wetu, ni mji wetu kama unavyoona Masri. Kwa hiyo dawa ya figo itapatikana. Lakini pia matatizo mengine, kuna watu wanaumwa na bega, kiuno, wanajua kizunguzungu, wana maradhi mengine. Hivyo ni ulcers, vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vinaingia sekta nyingi mpaka ukahuoni. Vidonda vya tumbo vinasababisha kiungulia kupitiliza. Vidonda vya tumbo vinaleta kitu kinaitwa acidities. Yaani ukilala unatoa povu, unacheua. Kuna watu hawalali chali, analala anaweka mto hivi, akilala atakohoa kiama. Hiyo ni ulcers. Na ulcers ikiwa chronic, ikizidi, inaleta maradhi mabaya, inaleta hemorrhoid, mashakir, bawasir, yaani maradhi ya mgoro, yasikie hivi hivi, wallahi unaweza ukaondoka hapo hapo. Source ni ulcers. Kwa hiyo leo magonjwa hatari ya kumuondosha binadamu duniani ni ulcers. Yuko ndugu yetu mmoja nakumbuka alikuwa Mwananyamala, nishamsahau, lakini anko utakuwa unamjua. Alikuwa akiumwa ulcers, akitapika damu. Dawa nilimsaidia hii hapa, akapona kwa uwezo wa Allah. Ulcers. Lakini pia maradhi mengine yanaleta homa, kuumwa, yanaleta harufu mbaya mwilini, jasho inakuwa mbaya, maradhi ya uchafu wa mkojo, urinary system, kushea vyoo, sawa eh? Na pia kutumia vitu ambavyo figo itashindwa kuchuja vinaleta UTI. Pia kuna mmea huu ndani yake kuna mkundekunde, haba soda na mimea tele. Hii dawa kwa uwezo wa Allah, Allah kawezesha hii mimea, hii lita moja tu inakutosha kwa sababu ya urinary system. Na ninakwambia neno la faida, mtu yoyote mwenye UTI na majini anayo. Yaani UTI ina ilaka kubwa sana na majini. Huu ni ukurasa mwingine. Tumia dawa hizi, jasho yako itakuwa imara, UTI itakuisha. Namba ni hizo zinazopita katika kioo hapo. Nasi tupo Dar es Salaam, Tanzania, Dar es Salaam, sehemu ya Buguruni Rozana. Uwe Marekani, uwe Thailand, uwe wapi, hata ukiwa Palestina, hata ukiwa Palestina, dawa hizi tutakutumia inshallah khair. Baada ya machache haya, alkamalu lillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.